Huu msitu ni msitu wa asili, ni msitu wa asili ambao unahusika na mambo ya ibada za asili pia, maana yake matambiko.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hapa ndio tunatoa viatu hapa.
Aha. Tunavua viatu. Kwa lazima wote tu tumevaa viatu.
Haya, karibu hapa tunapoingia tunaenda kwa mstari mmoja.
Haya. Aha.
Karibu sana.
Eh.
Nilikuwa hatujaweka hapo.
Mhm.
Hapa tunabisha hodi hodi ve mtwa veshalula mtwa vengilika mponda malova akahemele ng'anzukala iguzi watali ila mutanga lole unofu na zove huvanu wode vapulihe mmigende mwagendelike.
Eh. Mm.
Asante nye mtwa veshalula vengilika mponda. Asante sana. Unasikia ndege hao?
Eh.
Una rekodi nao?
Eh, nawasikia hao ndege
Baada ya kuku ndio sikilize ndege hao.
wanafungwa vitambaa nini?
Uje tutakwambia.
Ah.
Tufike Ikulu kwanza.
Hai.
Tuna matambiko makuu matatu.
Mm.
Hili ni tambiko la kwanza la kuomba. Inapofika mwezi wa 11 tunafanya maombi hapa. Unapoona muda wa 11 watu wanataka waende wakalime, wafanye kazi zao vizuri bila matatizo, tunaomba hapa. Na ule mti ule wa pili unaoona pale, ule pale ni kuomba kwa ajili ya watu wote wenye shida mbalimbali.
Mm.
Ule mti ule pale unaona wa mbele pale, ule mti ni kuomba wakati ni wa kushukuru katika mafanikio. Ndio tuna ibada kuu ya muda wote ambao haujulikani yeyote, akifika muda wote tunaomba ule pale katikati, na muda wa kuomba na ule mti wa kushukuru. Ndio hiyo ibada kubwa ya nyumbani inayofanyika.
Mm.
Naposema kuomba kwa muda wote, ule mti wa katikati pale unaoona ule, kwa mtu yeyote mwenye shida, kwa sababu kuna shida mbalimbali. Mtu amekosa riziki, ana magonjwa, akienda hospitalini bado anahangaika haponi, basi tunaenda kumuombea pale ule mti pale. Ndio unaona pale pana viti, pana mikuki, pana vitu vyote vya asili viko pale.
Mm. Nimeona pia kuna jembe pale.
Kuna jembe la asili pale na pesa zipo, sarafu.
Na nimeona pia wameweka pesa. Ah.
Mtu yeyote anaweka sarafu pale.
Mhm.
Ile sarafu ukiweka ile sarafu ina maana kubwa. Kama nilivyosema kuna kushukuru. Ule muda mwezi wa 8, wa 7, wa 8, wa 9 ni muda wa kushukuru. Ile muda huwa tunaweza tukakusanya kama zile kusanyika kama ni sarafu, ndio tunasema toa sarafu. Zikusanyika zile huwa tunaweza kununua kuku, tukanunua kondoo, zikachanganyika na nyingine, basi tunafanya shukrani kwa kuwaombea wote walioweza kutoa, waliofika kutembea kwenye msitu na kutoa baraka zao, ili waweze kuendelea kupata rehema na baraka huko waliko.
Mm.
Ndio kazi kubwa ambayo inafanyika kwenye msitu wa asili nyumbani.
Ah, lakini pia nilisikia kuna kuku weusi wanapatikana, kuku ambao wa maajabu.
Asante sana. Ni kweli mahali hapa pana kuku wa maajabu wapo, nao kuku hawa wanaonekana kwa msimu, sio msimu wote.
Mm.
Kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, hawa kuku nawaona. Hawa kuku ni kuku wa mizimu, hakuna mtu yeyote aliyewaweka. Na msimu kama huu ndio huwezi kuwaona. Kama tulivyotawanyika kwenda kulima, na hawa kuku wameenda, ni kama wameenda shambani. Ndio hivyo, ni kuku weusi wote.
Mm.
Saa nyingine unaweza kumuona jogoo mmoja, siku nyingine unamuona tetea na vifaranga, siku nyingine unaona kuku wawili, jogoo na tetea, wanajibadilisha badilisha. Sisi wenyewe tunayeweza kulinda msitu huu hatuna idadi maalum wapo wangapi.
Mhm.
Ukiingia wewe kama unataka uingie peke yako haiwezekani, ila ukituona sio wahusika, basi tutakuelekeza taratibu za kuingia kwenye msitu huu.
Mm. Mm. Ehe. Kwa hiyo maanake lazima aonane na nyinyi wahusika.
Lazima uone sio wahusika, ndipo aruhusiwe kuingia kwenye msitu huu na aeleze shida yake ni nini.
Mhm.
Je, anataka kutambika? Anataka dawa? Anataka nini? Akieleza shida zake, basi tunaenda pale kuomba. Tukishamuomba basi tunamwambia ndio tutamruhusu afanye shughuli ile anayohitaji kwa idhini yetu, sio kwa idhini yake. Huu msitu si kwamba umeanza karibuni kama mnavyotuona, umeanza muda mrefu sana, toka mwaka 1948 hadi 1958. Huu msitu ulikuwepo ukifanya kazi ya ibada za asili kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Mm.
Huu msitu Kuna mzungu wakati inaingia kampuni mwaka huo ndio iliingia kampuni iliyopanda miti ya kisasa.
Mm.
Walikata hiyo chifu wa Bena ambaye alikuwepo alikuwa Joseph Mbeyela.
Mm.
Aliweza kuwauzia wazungu kwamba waweze kuwekeza sehemu, kwa sababu watu walikuwa wanatawanyika kwenda mbali kufanya kazi. Sasa baadaye akasema ngoja wawekeze wao wanafanya kazi hapa. Ilipotokea hivyo basi mzungu yule akakubali kuwekeza sehemu, akamwambia kwenye msitu huu naomba usiingie. Lakini mzungu kwa imani na kudharau mila zetu akaona ni jambo la kusema okay, chifu sasa siingie. Baadaye aliamua kuingia na kuja kukata kwenye msitu huu.
Mm.
Aliishia tu kukata pembeni huko. Kila kikata mti ulikuwa haudondoki. Unapoona mti kama umenyoka kama huu, unashuka tu kwenye kishina hapo, haudondoki chini.
Mm.
Miti iliendelea kufanya hivyo aliyokata, akajiuliza kwa nini miti haidondoki? Lakini bado hakutaka kukata tamaa. Siku iliyofuata bisa alileta greda.
Mm.
Nilianza kungoa, akafunga lile la miti hii, lakini yakawa yanaisha tu mafuta. Basi akaona la msingi ni kuchoma, atakapochoma sehemu nyingine na hapa chome moto.
Mm.
Basi akachoma moto maeneo mengine yote, na hapa kwenye msitu alichoma moto. Ule moto haukuingia mpaka ndani kama ulivyoona, uliishia pembeni tu huko pale sehemu zile alizokata ile miti.
Mm.
Madhara yake inasemekana mvua haikunyesha mwaka mzima kwa mwaka huo. Ndipo mzungu akawaza kwa nini mvua hainyesha? Akamwona chifu akasema, chifu, umekosea taratibu na mila zetu. Kinachotakiwa tufanyeje? Akasema kinachotakiwa ulipe. Ndio kuna vitu vya kulipa ukishakosea kuingia kwenye msitu wa asili. Basi akamwambia nilipe nini? Akasema kinachotakiwa ulipe kondoo, kuku mweusi kwanza, jogoo, kondoo mweusi dume, ng'ombe mweusi dume. Ninaposema ng'ombe sio kimoja kimoja, inawezekana ikawa zaidi ya kimoja. Basi yule mzungu inasemekana alitekeleza kulipa. Alipolipa vile vitu, wale wazee wa mila walijikusanya wakafanya ibada yao ya mila kuomba. Basi walipomaliza ibada yao, inasemekana siku ile ile mvua ilinyesha. Ndipo alipoamini kwamba sehemu inataka itunzwe na iheshimiwe isiweze kuharibiwa na mtu yeyote. Ndio maana huu msitu umezunguka hivi, umezunguka barabara, umezunguka kutoka hapo mlipopaki pale gari, una ukubwa wa hekta 1.5 hapa ulipo, ukitumika na mambo ya ibada za asili.